Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu mtazamaji, mimi ni Frateri John Timothy Masawet wa Jimbo Katoliki la Mbulu. Ninasoma mwaka wa 3 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne, juma la pili mwaka B wa Kanisa, tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Tafakari yetu leo itatokana na masomo mawili. Somo la kwanza litatoka kwa waraka kwa Waebrania sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 20, na somo la Injili litatoka kwa mwinjili Marko sura ya 2 aya ya 23 hadi 28. Karibuni tusikilize Injili. Ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke. Mafarisayo wakamwambia, "Tazama, mbona wanafanya lisilo halali siku ya Sabato?" Akawaambia, "Hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa na njaa na haja ya kuona njaa yeye pamoja na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile ya onyesho ambayo si halali kuliwa isipokuwa makuhani, na akawapa na wenziwe?" Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji, tukiongozwa na wazo kuu, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato, leo tuweze kujua maana halisi ya Sabato na chanzo chake. Kadiri ya kamusi ya Biblia Takatifu, Sabato imeelezwa kuwa ni siku ya kustarehe. Maana yake ni siku ya kuacha shughuli zote zinazoumiza mwili. Ndio maana siku hii inatokana na asili ya kwamba Mungu mwenyewe alistarehe siku ya saba baada ya kuumba. Yaani rejea Mwanzo sura ya 2 aya ya 3. Kwa Wayahudi ikawa siku ya saba ya juma, siku ile wanayokumbuka kutoka kukombolewa kwao kutoka nchi ya Misri. Rejea Kutoka sura ya 20 aya ya 8. Na hata baada ya utumwa wa Babeli, wakubwa wa Wayahudi walikaza amri ya Sabato kiasi cha watu wengi wa kawaida kushindwa kujua nyongeza nyingi za amri na makatazo. Hivyo siku ya furaha katika Bwana ikageuzwa kuwa siku ya taabu na hofu ya kuvunja amri fulani ya wazee na siyo ya Mungu tena. Leo Kristu anajiita Bwana wa Sabato, na hivyo anathibitisha kuwa ana enzi kubwa hata juu ya sheria alizotoa, kwani yeye ni Mungu, nafsi ya pili ya Mungu. Basi yeye athibitisha kuwa amekuja kuitimiliza Sabato na sio kuibadilisha. Kwetu sisi wa Kristo, siku ya Sabato ni siku ya Bwana ambayo ni Dominika, ambayo ni siku ya kwanza ya juma, siku ambayo Wakristo wote hukumbuka siku ya kufufuka kwao, siku ya kufufuliwa Bwana wao Yesu Kristo. Ndugu zangu, ni jambo la kushangaza kama si la kusikitisha pale tunapoona kundi la watu wenye dini na elimu ya dini kama Mafarisayo kushindwa kuelewa jambo muhimu kama la kuokoa uhai kwa kulisha watu wenye njaa kuliko kutunza tu sheria ya mapumziko. Tena ajabu zaidi ni kuwalalamikia watu na wanafunzi hawa wa Yesu kwamba wanapura masuke siku ya Sabato, kwamba wanavunja Sabato, badala ya kulalamikia kitendo cha kuingia katika shamba la mtu. Kumbe wanaacha kulalamika kwa swala hilo kwa sababu ni ruksa kwa Wayahudi kufanya jambo hilo walilokuwa wanafanya wanafunzi wa Yesu. Rejea Kumbukumbu la Torati sura ya 23 aya ya 25, kwamba kwa dharura ya njaa mtu aliruhusiwa kuingia katika shamba la mtu na kujitwalia kile alichoweza ili aweze kupata kupooza njaa. Imeandikwa, uingiapo katika mmea wa jirani yako waweza kupura masuke kwa mkono wako, ila usiongeze mundu katika mmea wa jirani yako.
Hapa tunaona jinsi sheria za Kiyahudi zilivyojali kuhudumia badala ya kugandamiza. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kadiri ya Mafarisayo kuvunja sheria ya mapumziko ya Sabato imeonekana ni jambo kubwa na la ajabu kwao kuliko kuweza kuhudumia na kuokoa. Imekuwa jambo baya zaidi kuliko kujali upendo wa Mungu na kwa jirani. Na hata wamefungwa na upofu wa kutambua kwamba Yesu yupo kati yao kama Bwana wa Sabato. Ndio maana Yesu anawaambia Sabato imewekwa kwa ajili ya watu, sio watu kwa ajili ya Sabato. Ni sawa na kusema kwa watu kwanza, Sabato baadaye. Hivyo leo Kristo anasahihisha mtazamo na msimamo wa Mafarisayo kuhusu sheria ya Wasabato au sheria ya wale wanaoshika Sabato zaidi. Sio nia yake ya kuondoa sheria hiyo wala kubeza sheria hiyo, bali sheria hiyo kuiweka bayana kabisa na kuweka wazi kiini cha sheria zote, ikiwemo sheria hiyo ya kushika Sabato. Kila sheria imefumbatwa katika kiini cha kumhudumia mwanadamu kwenye furaha takatifu, sio anasa, kwenye uhuru mtakatifu, sio uholela, kwenye wajibu mtakatifu, sio utumwa wa sheria. Kila sheria ndani yake imefungamanishwa na kiu, haja na matamanio ya mwanadamu kuufikia uzuri, utimilifu na ubora ambao hupatikana kwa Mungu tu na sio katika vitu wala katika hali ya kushika Sabato. Kwani twaweza kujisahau na kushikilia Sabato zaidi kuliko kumshikilia Bwana wa Sabato. Kristo akiwa kati yetu, basi sisi tumekamilika katika yote, kwani aliyeifanya Sabato ni mkuu kuliko Sabato yenyewe. Pendwa mtazamaji, tuone somo la kwanza linatoka kwa waraka kwa Waebrania sura ya 6 aya ya 10 hadi 20. Tunadokezwa jambo moja zito kwamba tumshikilie Kristo Yesu ambaye ni nanga katika misukosuko ya maisha yetu. Ni nanga iliyo salama, ni nanga yenye nguvu na matumaini. Nanga hiyo yaweza kupenya ndani ya pazia alimoingia Yesu kuhani wa milele kwa mfano wa ukuhani wa Melkisedeki. Hivyo sote tumtumainiao Yesu Kristo tuko na nanga imara itakayosaidia wakati wa dhoruba za maisha. Lakini hiyo nanga ambayo ni Kristo mwenyewe haishikamani na tulio wengi, kwa sababu tupo tulioamua kuudhalilisha utu kwa kisingizio cha sheria. Tupo tunaonyanyasa yatima na wajane katika kesi za mirathi katika mwavuli wa upendeleo wa kisheria. Tupo waajiri tunaowadhulumu waajiriwa kwa kisingizio cha sheria. Tupo wanasiasa na hata viongozi wengine wa dini tunaominya haki na hata katika mambo ya utekelezaji wa wajibu wetu kwa kujificha kwenye kichaka cha sheria. Lakini ifahamike kuwa yupo Bwana wa sheria zote. Yeye kama alivyo Bwana wa sheria ya Sabato, pia ni Bwana wa sheria zote. Kwani kazi ya sheria si kuangamiza, bali ni kuokoa, si kupotosha, bali ni kuelekeza katika kweli na wema. Na kweli ndiyo Kristo mwenyewe. Mafarisayo waliishika na kuifuatia sheria kama na wengine tunavyoweza kufuata maelekezo ya mbao za matangazo, lakini hasa tunapofikia katika kile kinachoelekezwa katika tangazo hilo, tuna haja gani ya kubakia kwenye tangazo? Tunapaswa kufika katika kile kinachoelekezwa, yaani Kristo mwenyewe. Sabato ni tangazo la ujio wa Kristo mwenyewe. Sasa hatuna haja ya kung'ang'ania kubaki katika Sabato, bali tumwelekee Kristo yeye ambaye ameifanya Sabato kwa ajili yetu. Ndugu mtazamaji, ndio maana sisi leo tunaalikwa tujitafakari katika mwenendo wa maisha yetu, katika yale tunayoyachuchumilia, katika ubora wa maisha tunayotamani. Tutamani maisha hayo tukimhusisha Kristo Yesu katika maisha yetu. Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo ayatie nuru macho ya mioyo yetu, tujue hivyo tumaini la mwito wake. Tumsifu Yesu Kristo.